Zimetekelezwa. Oye! Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Waziri wa Afya.
Asante sana MC kwa ukaribisho wako na uongozi mzuri wa shughuli yetu, lakini sauti hazijasikika hasa za kina baba. Kina baba mpo? Mbona siwaoni? Kina baba mpo? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namna hiyo. Kabla sijaanza kusoma hotuba yangu, Mheshimiwa Rais, naomba uniruhusu nitoe tangazo moja fupi tu kwa wageni wetu walioko mbele yetu. Kwa dhamana nilionayo, naomba niwakumbushe kwamba katika mazingira kama hayo ambayo tunakuwa tumesongamana kidogo, ni vema tukafanya matumizi ya hii kitu. Kwa heshima na taadhima, naomba niwakumbushe hilo na naamini mtatekeleza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Mnaiona meza kuu ilivyopendeza? Ehe. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa, itifaki ni ndefu, naomba itoshe kusema itifaki yote imezingatiwa. Mabibi na mabwana na wageni wetu wote waalikwa. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Pia Mheshimiwa Rais, nikushukuru wewe ambaye umekuwa mstari wa mbele kuitikia mialiko mbalimbali ya kuja kwenye sekta zetu kulitumikia taifa hili licha ya ratiba yako ngumu sana ambayo tunaishuhudia kila siku, lakini umeweza kutenga muda wako kwa ajili ya siku ya leo kuja hapa kuzindua mtambo wetu wa tatu wa uchunguzi na tiba za moyo nchini, Catheterization Laboratory, au kwa kifupi tunaita Cath Lab. Pia nawashukuru wadau wetu wote na watumishi wa afya wote walioshiriki kwenye shughuli hii. Asanteni sana kwa kuja. Mheshimiwa Rais, magonjwa yasiyoambukiza ikiwa ni pamoja na magonjwa ya moyo yamekuwa yakiongezeka sana duniani kote na kuathiri nyanja zote za kimaisha, kiafya, kiuchumi na kijamii. Takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kuwa magonjwa yasiyoambukiza yamechangia zaidi ya vifo milioni 41, ni sawa na asilimia 71 ya vifo vyote milioni 57 vilivyotokea mwaka 2016. Kwa hiyo utaona ni tatizo kubwa. Pia yamechangia zaidi ya robo tatu, yani asilimia 75 ya vifo ambavyo kama ugonjwa ungetambulika mapema vingeweza kuepukika. Maana tuna premature death nyingi sana. Watu wanakufa kabla ya wakati kwa sababu tunachelewa kutambua kwamba wanaweza kuwa wana magonjwa haya, kama ambavyo umeona kule wodini kwa watoto wanazaliwa, wengine bado vijana wadogo. Lakini kubwa ni kwamba mataifa haya yanapopambana na magonjwa haya, Tanzania na nchi zingine zinazoendelea zinaonekana kuathirika zaidi. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba lazima tuchukue hatua kubwa, tujidhatiti sana ili tuweze kuwaweka watu wetu mahala pazuri. Takwimu za kitaifa za hali ya magonjwa yasiyoambukiza zinaonyesha kuwa magonjwa haya yamesababisha asilimia 33 ya vifo vyote nchini kwa mwaka 2017. Yaani vifo vyote tulivyopata, asilimia 33 ni swala hili tu litokana na magonjwa ya maeneo ya moyo na yasiyo ya kuambukiza. Hii ni takwimu kubwa sana. Kati ya vifo vyote vilivyotokea hapa nchini, vifo vilivyotokana na magonjwa ya moyo na shinikizo la damu ni asilimia 13, kisukari asilimia 2, saratani asilimia 7 na ajali pia ipo kwenye kundi hili ni asilimia 11. Mheshimiwa Rais, ongezeko la magonjwa haya limechochewa na vihatarishi vinavyorekebishika, yani modifiable risk factors, ambazo Ni mitindo isiyofaa ya maisha. Yaani tunakuwa na maisha fulani ambayo sio ya lazima tuyaishi hivyo, kama matumizi ya tumbaku yaliyopitiliza, lishe duni, ingawa vyakula unaweza kawa tunavyo, hata wenye navyo nao hawatumii lishe iliyo sahihi, matumizi ya pombe kupita kiasi, kutoshughulisha mwili au kutofanya mazoezi ya viungo mara kwa mara yanatuletekezea, tunakuwa saa nyingine na uzito uliopitiliza, tunashindwa kumanage. Na utafiti wa mwaka 2018 unatuonyesha hapa nchini watu wazima milioni 2.6 sawa na asilimia 8.7 wanatumia tumbaku. Utafiti wa mwaka 2012 ulionyesha kuwa matumizi ya pombe kupita kiasi ni asilimia 29.3 na kuna asilimia 34.7 ya watu wana unene uliokithiri, yani overweight au obesity. Pia asilimia 26 ya Watanzania wana tatizo la shinikizo la juu la damu na asilimia 26 wana mafuta kwenye damu. Wanaweza wakaonekana ni wembamba, lakini ukienda kwenye damu utaona mafuta ambayo yanaleta uharibifu. Na asilimia 9 wana tatizo la kisukari. Hii ni sura katika taifa letu ya takwimu inayotufanya tukeshe macho kuweza kujua tunawaokoaje watu wetu katika majanga haya. Mheshimiwa Rais, hapa nchini wagonjwa wa maradhi ya moyo wamekuwa wanaongezeka kwa asilimia 26 kwa mwaka. Magonjwa haya yanaathiri zaidi watu katika umri wa uzazi na uzalishaji wa mali. Takwimu za Shirika la Afya Duniani mwaka 2005 zinaonyesha kuwa asilimia 30 ya vifo vinavyotokana na magonjwa haya vinatokea kwa watu wenye umri chini ya miaka 60, ambao hawa ndio nguvu kazi ya taifa letu. Kwa msingi huu, magonjwa haya yasipodhibitiwa yatapunguza nguvu kazi na ufanisi, yataongeza mzigo kwa taifa na kuchochea umaskini katika ngazi ya familia. Mfano, ongezeko la asilimia 10 ya magonjwa yasiyoambukiza linapunguza asilimia 0.5 ya pato la taifa, na hivyo hali hii inadumaza ukuaji wa uchumi. Mheshimiwa Rais, nipende kukupongeza wewe binafsi kwa msukumo mkubwa sana ulioutoa wa kuhamasisha watu wafanye mazoezi, na hivyo serikali ilitenga Jumamosi ya wiki ya pili ya kila mwezi kufanya mazoezi. Ni dhahiri kwamba tunahitaji kuimarisha ushirikiano, sio tu katika sekta ya afya na sekta zingine. Kuna habari na michezo wako kule, tunatakiwa tuongeze nguvu. Tumeshapanga na Mheshimiwa Waziri Mkuu alishatoa kibali tukae sekta zote kikao ili tutengeneze mpango mkakati kama ambavyo nao umekuwa ukisisitiza wa kuhakikisha kwamba labda tuna sera ya michezo, tuna sera ya kuelekea kwenye kupunguza masuala haya ambayo yanachangia kwenye magonjwa haya. Kikao hichi kitakaa na kitakuwa kinaratibiwa na ofisi yake, na tutafika tunakokwenda kuongeza msukumo kwenye utekelezaji wa agizo ulilolitoa. Mheshimiwa Rais, kwa kipindi kirefu serikali imekuwa ikiingia gharama za kuwapeleka watu matibabu nje ya nchi kutokana na sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kukosa wataalamu, vifaa tiba vya huduma na ubingwa bobezi, mfano vifaa vya uchunguzi wa mishipa ya moyo, coronary blood vessels, mashine za kurekebisha mapigo ya moyo, pacemakers na vyuma maalum vya kuzibua mishipa ya moyo, stents. Kuanzia mwaka 2015 ambapo taasisi hii ilizindua mtambo wa kwanza uliouona pale, Catheterization Laboratory Cath Lab, jumla ya wagonjwa, sitarudia zile data wamezitoa pale. Wamefanya kazi kubwa sana wataalamu wetu, na tumeona kwamba viwango vya vifo viko chini sana, maana kazi yao ni nzuri sana na inastahili kupongezwa nchini na nje ya nchi. Kama alivyowasilisha mkurugenzi wetu Profesa Janabi, sitarudia hizo takwimu, ameonyesha ni kiasi gani cha pesa ambacho tungekihitaji kama Tanzania. Hizi bilioni 205.5 ni hela nyingi sana. Ukija kugeuza kwenye kujenga zahanati au vituo vya afya labda tungeshamaliza, lakini ameokoa karibu bilioni 104 ambazo tungetakiwa tuzipate kuwapeleka watu, na amesharudisha yani hela zilizonunulia hizi mitambo na faida juu. Kwa hiyo tunakiri kwamba taasisi inafanya kazi kubwa na nzuri sana. Mheshimiwa Rais, kama alivyoeleza mkurugenzi wa JKCI, mtambo huu unaozinduliwa leo ni Kato 3, umenunuliwa nchini Ujerumani na umegharimu bilioni 4.6. Fedha hizi zimetoka katika vyanzo vya ndani ya serikali, na mtambo huu wa Kato 3 kazi yake ni uchunguzi na kutibu mfumo wa umeme wa moyo. Huu ni mtambo wa kwanza hapa nchini na ni wa pili Afrika Mashariki na Kati, ambapo mtambo huu upo katika hospitali ya Aga Khan Mombasa, Kenya na Afrika nzima. Ipo mitambo kama hii 12 tu.
Hii inaonyesha kwamba serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais, inajali watu wake na iko tayari kutoa fedha zake kuwekeza katika eneo ambalo litakuwa wananchi wasiende mbali, na inakuwa ni nchi ya mfano ambapo sasa sisi tunapata tu kazi ya kufikiri tunawezaje tukaigeuza nchi hii iwe ni medical tourism center badala ya watu kwenda nje ya nchi. Hivyo basi, pamoja na jitihada za serikali katika kuimarisha huduma za afya nchini, bado kuna changamoto zinazoikabili sekta ya afya na wizara inayoiongoza, na kwa kushirikiana na sekta nyingine pamoja na wadau wengine tumeendelea kuzipatia ufumbuzi. Baadhi yake ni upungufu wa watumishi wa afya, lakini tunakushukuru Mheshimiwa Rais, umeweza kutoa ajira kwenye sekta ya afya watumishi 3337, ambao kati yao hawa wengine wengi wanaenda kuajiriwa kwenye mamlaka za serikali za mitaa kule waliko wananchi. Na katika hawa ndio watakao kuwa mstari wa mbele katika kupambana kuelimisha haya masuala ya kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kwa sababu sasa hivi hali ilivyo ni 40% tu ya vituo vya huduma za msingi ndio vina uwezo wa kutosha wa kutoa huduma hata za elimu tu, kwa sababu hakuna watumishi. Kwa hiyo huu ni msukumo mkubwa ambao umeuweka Mheshimiwa Rais katika kuwapeleka watumishi hawa wenye uelewa na ujuzi karibu na wananchi, wakaendeleze kutafsiri hizi sera na kuelimisha na kuhamasisha wananchi tuimarishe vita kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Mheshimiwa Rais, tutaendelea kuvijengea uwezo vituo vyetu vya huduma vya afya msingi ili viweze kuwa vimekaa vizuri kwenye kudhibiti magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza. Tunao upungufu wa madaktari bingwa na madaktari bingwa bobezi, lakini kupitia mikakati mbalimbali tuliyojiwekea, ikiwepo na wale walioko nje ya nchi kuja, kama alivyosema Profesa Janabi pale, kutoa uzoefu hapa, na wengine umemwona pale Kigadia anasoma Misri sasa hivi, baada alikuwa China lakini ikatokea matatizo akarudi. Kuna zile exchange program wanaletwa hapa, wanafundisha na wenyewe wanaenda kule wanajifunza. Tutaendelea kuliangalia eneo hili hapa, na kwenye budget ya wizara yangu ambayo tumepewa, nilishasema lazima tukae na wataalamu wetu hawa waseme wao wanamhitaji nani kwa ajili ya kuja kuzalisha service gani. Kwa hiyo tunaliangalia kwa kipaumbele sana eneo hili ili tunapoelekea kwenye vision ya kuwa medical tourism tuwe tumejizatiti kikweli kweli. Mheshimiwa Rais, naomba nitambue kwamba uwekezaji uliofanywa na serikali unaoiongoza, serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo ni serikali makini kabisa, kwa hapa JKCI ndio hivyo hivyo wamefanya kwenye taasisi zingine nyingi. Ukienda Ocean Road utaona mamitambo mengine makubwa, malinaki yako pale, mapeti scan. Ukienda kule kwenye Moi utaona mamitambo mengine makubwa ya kwenda kufumua huko, kufanya operation kwenye ubongo bila kufumua kichwa yako pale. Ukienda sehemu zote tu hospitali zetu za kibingwa tumesimika. Hii inatuambia nini? Jukumu tulilonalo Wizara ya Afya na taasisi hizi na ambalo tumeanza kuliratibu, tumeshakaa kikao na taasisi zote hizi kwa pamoja, tumekubaliana hivi wako kazini, ni kuratibu itokee kwamba Tanzania kama nilivyosema iende kuwa kitovu cha utalii wa tiba. Tumechoka kutalii nje ya nchi, tunapeleka hela nyingi huku, watakuja kutalii hapa hapa. Na kama ulivyoona Profesa ameonyesha mataifa mbalimbali ambayo yameshaanza kuja, lakini tukasema tupeleke msukumo mkubwa kwa kuhakikisha zinafanywa accreditation au ithibati ya kimataifa. Na nawapongeza sana JKCI, niliposema tu hilo, kwanza wao wenyewe ndio waliotoa wazo, wakasema Gwajima, kama tunataka kufanya medical tourism tuanze na accreditation, na sisi JKCI ndio tunaanza, na wameshaanza huo mchakato. Naomba tuwapigie makofi. Na mimi nikawaambia na waongezee hilo jukumu, nyinyi ndio viongozi muratibu. Profesa Mseru naye akasema siachwi nyuma. Moi wakasema hawaachwi nyuma. Mwishowe na kule huku Saratani, huku Ocean Road wakasema hawaachwi nyuma. Bugando hawaachwi nyuma. Hivi wanaandika hilo andiko ili waweze kuchakata utaratibu wa kupata hii ithibati ya kimataifa, wajulikane zaidi. Lakini zaidi ya hilo tukakubaliana kwamba lazima ziongee hizi taasisi, ile mifumo ya TEHAMA. Ukishaonwa Bugando, ukaonwa KCMC, ukija huku usianze upya, vipimo vyako vitokee huku, kwa sababu ukiwa unaanzaanza upya kwanza ni kero, lakini pia unakuwa unaichaji NHIF kila mara kwamba ikupime MRI ambayo ungeshapimwa Bugando zikawa kwenye ithibati, ungepokelewa huku ukaenda mbele. Kwa kufanya hivyo kero kwa wananchi itapungua, kwa sababu taarifa zake zitakuwa zina uendelevu na kupokelewa na kukubalika. NHIF itaokoa uchumi, lakini pia mataifa yakishaona hivyo sasa yatakuja hapa, wataweza kufanya ile bima ya kimataifa tutaipata, hasa tunapoelekea kukamilisha Hii mambo ya sheria bima kwa afya hapa nchini. Na tunaamini Mheshimiwa Rais tutafanikiwa, kwa sababu wewe afya pia iko moyoni kwako, na kila tunapokuhitaji unatupa ushirikiano, hata katika haya tutayakamilisha, ili Tanzania iende kwenye ramani ya dunia juu zaidi kutoka hapa ilipo chini ya uongozi wako, na sisi tuweze kujivunia kwa wataalamu wetu wazawa kuwa wanafundisha wengine kwa kutumia mitambo ambayo imewekezwa na serikali. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo machache, mambo ni mengi yanayofanywa na wataalamu wetu, tutazidi kukupatia taarifa. Nikushukuru tena kwa kukubali mwaliko wangu, na kwa vile shughuli hii ni ya kwako, naomba nichukue fursa hii sasa kukukaribisha uweze kuongea na hadhara hii pamoja na Watanzania wanaokufuatilia. Kisha baada ya hapo, na imani tutakuwa tumehitimisha, maana umesha tayari kuzindulia mtambo wetu, na Watanzania wawe na amani kwamba mambo ni moto moto chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais. Asante, naomba nikukaribishe.
Naomba wote tusimame kwa heshima na taadhima kwa makaribisho ya Mheshimiwa Rais. Makofi mengi na vigelegele.